Waziri wa Afya Bi Ummy Mwalimu ameipongeza benki ya NMB kwa kukarabati jengo la wodi ya akina mama wajawazito na watoto wachanga katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo hilo pamoja na kukabidhi vifaa tiba, Waziri Ummy ameipongeza benki hiyo kwa kuona umuhimu wa kuchangia uboreshaji wa afya ya akina mama na watoto.
Kwa kweli nimeacha vikao vya bunge na nimekuja kwa sababu nadhani mnanisikia. Kwangu mimi kama waziri wa afya mwanamke, lakini kama mama, lakini kiongozi wetu mkuu ni mama na mwanamke. Kipaumbele cha kwanza cha sekta ya afya ni kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Tunajitahidi sana kuboresha. Tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya, tunaajiri watumishi, tunasomesha. Nataka kusema serikali peke yetu hatuwezi kutatua changamoto zote za sekta ya afya. Kwa hiyo anapokuja mdau kama benki ya NMB kuchangia jitihada za serikali, kwa kweli jambo hili ni kubwa sana na tunawapongeza sana benki ya NMB. Mchango huu wa kufanya ukarabati wa wodi ya wazazi na watoto wachanga utaokoa mamia ya maisha ya wanawake wajawazito na vichanga vyao. Lakini sasa tumesema tumejenga sana, tumenunua mavifaa tiba ya kisasa mengi. Watanzania sasa hivi wanataka huduma bora na sio bora huduma. Kwa hiyo kwa alichotufanyia leo benki ya NMB, kina mama wetu wajawazito watajifungulia katika mazingira salama, mazingira safi, lakini pia yenye faraha. Siku hizi hatusemi tu watu wazae, tumeongeza kitu kinaitwa respectful maternity services, heshima, faragha. Kwa hiyo kwenye hili mchango huu wa kukarabati wodi ya wazazi na watoto wachanga wa milioni 250 pamoja na vifaa tiba vya milioni 50, jumla shilingi milioni 300. Tunawashukuru NMB na tunawapongeza sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amewahimiza wahudumu wa afya kufanya uangalizi wa karibu kwa akina mama wajawazito ili kuepusha vifo wakati wa kujifungua.
Pregnancy is not a disease, it's just a physiological change. Kwa hiyo ujauzito hautaki kuwa ugonjwa. Nalisemea hili kwa sababu moja ya changamoto kubwa sio kwa Tanzania tu, sio kwa nchi zinazoendelea tu, lakini kwa dunia hii inayoendelea huku at large, mama mjamzito na mtoto hawatakiwi kupoteza maisha. Yaani ukiwa nao 10, wakipoteza maisha 10, wote 10 au 9, ningewachukua tu nikawapeleka dunia ingine, wote wangetoka salama, kwa sababu complications za pregnancy haziji ile dakika ya mwisho. It's a build up process. Yani tunasema it's not a 100 meter race, it's a marathon. Kwa hiyo tuna muda wote huko kuanzia kwenye primary care kugundua watu waliokuwa nyumbani, kugundua, kuja hospitali zetu za kati kugundua, na litasikitisha zaidi, na ndio maana sisi akifariki mama au mtoto ndani ya hospitali kubwa kama hii inakuwa big issue. Wote tunakuwa alert na kitengo husika kinafanya, kuna kitu kinaitwa mortality meeting, nini kilichotokea.
Biruti Zaipuna, mkurugenzi wa benki ya NMB, kwa niaba ya benki hiyo ameahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili na sekta ya afya kwa ujumla.
Tumefungua lile jiwe ambalo limeonyesha kabisa kwamba hili jengo sasa linaitwa jengo la uzazi la NMB. Mheshimiwa Waziri, makubaliano tuliyoingia yatakuwa ya miaka 3, lakini na imani kwamba miaka 3 ikiisha, hii sio Biblia kwamba sasa imeshaandikwa imeandikwa. Tuna imani vitu vinaweza kubadilika na nina imani tutaendelea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona pia kwamba tumekukabidhi ile wodi ambayo imekarabatiwa.
Wodi ya wazazi ama wodi ya kujifungulia kina mama, na tumeifanyia ukarabati mkubwa kwa kweli. Ukarabati mmeuona, na tumeweka vitanda vya kisasa, vitanda vinavyotumia umeme. Lakini pia ukarabati huu umehusisha sehemu nyingine mbalimbali. Tumekarabati makabati, tumekarabati vyoo, tumeweka vitanda vya kisasa vya kujifungulia kama nilivyosema, mashuka, mapazia na vitu vingine mbalimbali.
Ukarabati uliofanywa katika wodi hiyo umegharimu shilingi milioni 250, huku vifaa vilivyokabidhiwa ni vya thamani ya shilingi milioni 50, hivyo kufanya jumla ya shilingi milioni 300.